Mambo vipi?
Poa, salama.
Salama. Nataka nikujue kwa jina.
Kwa majina naitwa Paulo John. Jina langu la sanaa natumia Mr. Paul au P-J. Ndio jina ambalo napenda sana kutumia kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Unamaanisha sanaa ya aina gani? Sababu nimesema unajitambulisha kwa jina la sanaa P-J.
Mimi PJ.
Naam, sanaa ya aina gani unafanya?
Mimi nafanya sanaa aina zote, lakini huwa napenda sana kucheza comedy. Lakini comedy nafanya kwenye kundi la Watoa Dozi Comedy ambalo nashirikiana nao. Kiukweli watu wa comedy ni watu ambao wanajua, ni watu ambao kiukweli wana usikivu.
Naam.
Mimi nimependa sana kuishi ndani ya Watoa Dozi Comedy kiukweli.
Yeah. Naam, tukienda haraka haraka kutokana na hali ya hewa. Sanaa yenu hii mmeanza nayo lini?
Sanaa ya Watoa Dozi Comedy tumeanza nayo muda mrefu sana, lakini tunamshukuru Mungu tulipata mwekezaji mdogo mdogo ambaye alitushika mkono mpaka sasa hivi tumefika hapa. Kiukweli mimi nafurahi sana. Tumeanza muda mrefu, lakini sasa ile nafasi ya kuogopa nini tufanye nini tufanye hapana, lakini mwekezaji alitushika mkono akatuambia fanyeni sanaa msipotee. Hayo maneno ya watu bwana msiyasikilize. Na mpaka leo tunafanya sanaa na tumefika hapa leo.
Naam. Nakuona umejiandaa kweli kweli, kamilifu kabisa yani, uko juu chini eh?
Nimejiandaa kwa sababu napenda ninachokifanya.
Naam.
Kwa natimiza haja za ukomedi kwamba komediani natakiwa wewe vipi.
Naam. Wewe ni kabila gani?
Mimi kabila langu kikweli mimi ni Mtanga ya nyumbani kwetu. Kiukweli nawapenda sana wazazi wangu kiukweli mpaka wamenifikisha hapa.
Naam. Tanga kule wajanja wajanja wapo sana wengi. Wewe ni Mtanzania kwa maana hiyo?
Mimi ni Mtanzania.
Tanzania wa kuzaliwa kabisa, wazazi wa hapa hapa.
Kuzaliwa kabisa ni brandi.
Naam, hii Watoa Dozi mpaka muda huu sijajua kama msharekodi kazi ngapi.
Watoa Dozi tumerekodi kazi nyingi sana na nyingine mpaka sisi sikumbuki.
Naam.
Yaani watu wakiingia YouTube, wakiingia Facebook, wakiingia wapi watakutana na kazi zetu ambazo tumeshazifanya.
Mshafanya. Naam, naam, haya majina tunayapataje? Haya majina ambayo mnatumia huko mtandaoni.
Majina hayo tunayapata kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo inajulikana Tanzania hii na nchi za nje. YouTube ipo, Facebook, WhatsApp, TikTok ipo. Ya, ila wasisahau kulike na kucomment pia na kugonga kengele kwenye alama nyekundu ile subscribe.
Ili jina tujalipata.
Yeah.
Sijalipata kutoka kwako ili jina ambalo mnatumia mitandaoni.
Ya, jina linatumika mtandaoni ni Watoa Dozi Comedy.
Watoa Dozi Comedy.
Yeah.
Pote pote tunawapata hivyo.
Pote pote mnatupata Watoa Dozi Comedy.
Sasa kama mimi mwandishi wa habari nahitaji ufikishe hizi salamu kwanza.
Yeah.
Hizi salamu kwanza zifike ili tuweze kuzipeperusha. Hivi naomba unitajie kundi lako, majina wa watu wako wote ulionao.
Watu wa kundi langu kikweli, cha kwanza kwa wazifa ndio nao kwa Watoa Dozi Comedy, mimi ni katibu ya mwakilishi wa Watoa Dozi, lakini kundi langu ambalo niko nao yupo Tony,
Naam. Yes.
yupo Ziri, yupo Lea, yupo Sala, yupo Lozi, ndio mimi hapa P-J.
Yupo Zili. Naam. Naam. Timu imekamilika.
Timu imekamilika.
Ya watu wangapi?
Watu wangapi? Watu watano hao.
Watu watano.
Ya.
Ndugu msanii, ningeomba nikuswalishe kidogo.
Ya. Asante.
Mara ya mwisho unakumbuka kazi gani uliyofanya? Inaenda kwa jina gani?
Mara ya mwisho nilifanya kazi inaitwa Darasa la Vichaa.
Darasa la Vichaa.
Ya.
Hii Darasa la Vichaa, hebu ielezee japo kwa udogo tu ili mtazamaji atakaye kusikiliza apate uondo wa kuweza kuingia mtandaoni na kukupata, maana ili litaruka magazetini kwenye ma TV live jioni ya leo saa 2 usiku.
Ya. Ya. Darasa la Vichaa limetoa watu wengi sana, limefurahisha kiukweli yani. Yaani ukiingia ukaicheki Darasa la Vichaa, kwanza kulikuwa kuna changamoto.
Naam.
Unajua msanii mwenye akili zake timamu kumpeleka kule awe kichaa awe nini ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa sana kuwatrain wasanii wangu ambao nawakubali. Na changamoto ambayo tumepata nyingine, yani ni kuambia kweli tunaweza kufanya, wakakubali tena tunaweza kufanya kwa sababu pia sisi ni wasanii. Kwa hiyo Darasa la Vichaa, mtazamaji akiingia, akibonyeza tu pale YouTube, akiingia ataenjoy, atafurahi. Kikweli ni watu ambao wanajituma sana kwenye sanaa zao.
Hapo umepata kusikika vizuri na vyema kabisa. Ndugu msanii P-J.
Yeah, ndio P-J.
Wewe ndo unajiita P-J. Nimekubali hilo jina maana jina bwana limekaa utamu utamu. Vipi bwana, toka uanze kuigiza mpaka muda huu, vipi warembo warembo wale wakusumbui sumbui nini? Maana una sura sura nzuri kidogo na.
Asante, ni kweli. Kwanza cha kwanza niseme kwamba walembo wananisumbua sana, na walembo kwenye kundi letu ni watu wengi sana, lakini kuna mlembo mmoja hivi ambao kweli kikweli na ambaye nikimpata mpaka leo ambaye alinisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii.
Naam. Kwenye kikundi lenu au nje ya kikundi? Naye ni msanii au ni nje ya kundi?
Ezewe ni nje ya nanili, nje ya kundi, lakini nataka nimtaje kikweli ajue kwamba kweli P-J ni Lulu.
Naam, naam. Zitamfikia, zitamfikia.
Kikweli Lulu nampenda sana.
Lulu huyu msanii Lulu Diva au Lulu gani?
Lulu,
Unajua kuna Lulu wapo wengi wengi hapa Tanzania.
Lulu aliyecheza na Kanumba yule Lulu nani yule tunamjua Lulu Michael, Lulu Michael ni msichana ambaye nampenda, namkubali kikweli, mwa ya nampenda sana, zimfikie Lulu Michael.
Lulu Michael, sijui Lulu Michael. Ah. Lulu Michael namkubali. Hizi salamu zimfikie Lulu Michael. Hizi salamu na imani Lulu Michael ataingia. Na unamwambia kitu gani Lulu Michael?
Lulu Michael atusupport hisia zangu.
Hisia zako japo kwa ufupi.
Cha kwanza hisia zangu anisapoti P-J, nampenda. Natamani nifike mbali, nifike pale alipofika yeye kwa wakati huu, kwa sababu na nia ya kufanya sanaa. Lakini Lulu Michael ni mtu ambaye na silali usiku, namuwaza kila siku. Yaani ni mtu ambaye yuko moyoni mwangu kiukweli, nampenda sana. Nimeonyesha hisia zangu mbele ya TV na mbele ya watazamaji na dunia kwa ujumla kwamba Lulu Michael nakukubali sana.
Ndugu P-J, kwa nini Lulu Michael na hujamtaja Wema Sepetu, naye ni superstar Tanzania?
Yeah.
Sijasikia jina la Irene Uwoya, sijasikia jina la akina wapo wasanii wengi akina Amber Rutty, Lulu Diva, wapo wasanii wengi kibao, alafu akina Rose Dauka, wapo wengi sana wasanii ambao ni warembo zaidi hata Lulu nani huyu Lulu Michael. Vipi, mbona kwa nini Lulu Michael na hujawataja wale wengine ambao ni warembo zaidi ya yeye?
Lulu Michael, ya Lulu Michael ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia muda mrefu. Ni mtu ambaye kiukweli ananivutia sana ndani ya hisia zangu za moyo.
Naam.
Cha kwanza yule mtu ambaye alikuwa anapenda kucheza naye marehemu Kanumba atangulie mbele za haki, kiukweli ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana na nilijikuta tu kaingia Lulu Michael kwenye hisia zangu.
Naam.
Sawa, umetaja wasanii wengi wa kike, wasanii wengi kweli nawapenda, lakini Lulu Michael nampenda sana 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 tu yani.
Ni mmoja wapo wa mtu ambaye anakuvutia sana. Ndugu msanii P-J, kwa kumaliza unapenda kuambia nini Watanzania kwa kifupi ili tuweze
Ya P-J. Watanzania napenda kuambia kwamba kama katibu wao wa Watoa Dozi nasema kwamba wasisite cha kwanza kuja kuchukua wasanii wetu ambao wako kwenye kundi kufanya nao kazi, tuko tayari kuwapa, lakini watushike mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia na sisi pia ni Watanzania kama wao, tunahitaji kufika mbali kwa wakati huu, kwa sababu sanaa ni pana sana, na sisi tunahitaji kuelimisha jamii kwa wakati ambao tulionao huu na wakati mwingine ambao unakuja kikweli.
Hebu kwa kumalizia, hebu rudia yale majina ya mtandao na zile namba kama unaweza umezikariri namba zenu za mitandao jinsi ya watu kuwapata.
Yeah.
Hebu rudia kwa uchache, kwa ufupi sana.
Majina ya mtandao YouTube tunapatikana kama Watoa Dozi Comedy. Facebook pia hivyo hivyo Watoa Dozi. TikTok Watoa Dozi, Insta Watoa Dozi pia na WhatsApp pia namba zipo hapo. Watanzania mkifungua tu Insta mtatupata pale namba ambayo inaishia hiyo ambayo hapo hapo jamani. Kwa hiyo msisahau sana kusubscribe.
Asante sana ndugu msanii, na karibu siku nyingine kwenye mahojiano. Haya mahojiano yanatoka moja kwa moja live na yaruka kwenye vipindi vyote vya TV, na hapa leo nimeamua kuwatembelea wasanii nyinyi ambao mna kundi lenu ambalo linaitwa Watoa Dozi. Sasa nawashukuru sana, na bado kuna wasanii wengine.
Wasanii nadhani watakuwepo, nadhani nikitoka nje nitaangalia kama wapo, wakiwa wapo nitakuitia.
Basi hebu nitie ambaye amebaki, labda kama kuna mwingine kabaki, tumalizie kwa uchache sana ili niweze kupeleka hizi habari kwenye ma TV na mkaonekane sasa hivi. Asante sana ndugu msanii.
Sawa, asante. Asante sana. Mwa Lulu.